Balozi, Mheshimiwa Mwenyekiti na wanabunge, habari za mchana. Jina langu ni Camilla Owora. Mimi ni meneja mkuu wa mkoa wa kampuni wa Ziiki Media. Naomba mtanisamee kidogo, mimi ni Mkenya, so Kiswahili changu si sanifu kama Watanzania. Lakini nimeshukuru kuwa hapa kuzungumza kuhusu Ziiki Media na kampuni yetu. So Ziiki Media ni kampuni ya usambazaji wa mziki kwenye platform za dijitali. Saizi ni kampuni ya kwanza kwa ukubwa Afrika Mashariki kusababisha kazi za wasanii kutoka Kenya, Tanzania, na pia tuna ofisi West Africa, South Africa na pia India. Upande wetu pia tuko na partnership na kampuni ya Marekani yenye inaitwa Warner Music Group. Warner Music Group ni ambazo za kampuni zenye ni ziko na ukubwa kwa industry yetu ya mziki na pia wana wasanii wakubwa kutoka maeneo mbalimbali. Hapa Tanzania msanii yenye ako chini ya Warner Music ni Diamond Platnumz, na pia kuna wasanii wengine kutoka Afrika kama CK na Diljit na King wenye wanatoka India. So catalog yetu over 100K ya content. Tuna wasanii zaidi ya 50 kutoka kila sehemu. Nimezungumzia kuhusu East Africa, pia tuna West Africa, tuna Southern Africa na pia tuna India. So saizi tuna operations in 12 plus countries. Kwetu tunafanya music distribution. So music distribution ni audio, video na ringback. So ukisikiliza mziki kwenye platform kama Boomplay, Spotify, Audiomack, ni sisi ndio tunaweka hiyo mziki kwenye hizo platforms. Pia ukienda YouTube unatazama tuseme video ya Harmonize, ni sisi ndio tumeiweka kwenye hiyo platforms. Ukiwa na line ya Vodacom, Halotel ama Tigo na uko na ringback tone, mtu akikupigia unasikiliza yenye anakupigia anasikiliza wimbo, pia ni sisi ndio tunaweka hizo content kwenye hizo platforms. Kwenye upande wa content aggregation, sisi ndio tunapata mapato za wasanii. So tunakusanya hizo mapato kutoka hizi platform zote, alafu mwisho wa kila mwezi tunalipa wasanii mapato yao. Pia tunawasaidia kwenye upande wa marketing na promotion. So wanakuja na plan za album ama EP ama singles, na tunawasaidia kufanya promotion kwenye nchi mbalimbali, si Tanzania pekee, nchi za Afrika na pia Marekani, pia Europe tunawasaidia na marketing. Upande wa content production, wakiwa na albums ama EPs ama wanahitaji kuandaa project yenye wanataka kusambaza mziki zao, pia tunafanya investment kwa ajili ya kwa hiyo project. So hii ndio catalog yetu ya Tanzania. Najua unawafahamu wasanii wenye wako kwenye screen. So tuna the whole of Wasafi, pia Konde Gang, Kings Music na hao wasanii wengine wenye washaanza career zao kama Yammy, Mocco Genius, Louis na Phina wako chini ya Ziiki. So tumeingia kwenye exclusive agreement na hao wasanii na wanatupatia content yao exclusively, alafu ni sisi ndio tunaisababisha kwenye hizo platforms. Nimezungumzia kuhusu partners. So partners za audio streaming ni hao wenye nimewaweka hapa, Spotify, Music, Tidal. Hapa sana sana Tanzania na pia East Africa tunatumia platforms kama Boomplay na Audiomack. Lakini unajua sasa mziki inaenda mbalimbali. So Marekani, Europe, India pia wao wanatumia platforms zingine kama Spotify, Tidal, Deezer. So sisi tunaweka mziki kwenye hizi platform zote. Ni zaidi ya 200 So tunaweka mziki za wasanii kutoka Tanzania kwenye hizi platform zote. Upande wa video streaming tunafanya kazi na YouTube na Telco, tunafanya kazi na Vodacom, Tigo, na Halotel hapa Tanzania, na hao wengine tunafanya kazi nao kwenye nchi zingine.